Wakati tunapomdhihaki shetani na kusema hayupo, ndipo huwa anakuwa na furaha zaidi. Haya ni maneno ya Father Gabriel Amorth, mbobezi wa kutoa mapepo na kupambana na mashetani. Mnamo tarehe 4 Juni mwaka 1987 huko Tropea nchini Italy, Father Gabriel Amorth anaonekana akiwa anaelekea kwenye makazi ambayo kuna kijana aliyeingiliwa mapepo makali, huku akiwa ameagiza nguruwe aandaliwe. Father Amorth anaanza kuongea kwanza na mdogo wa mtu aliyeingiliwa na mapepo, kisha anaingia alipo muhanga wa mashetani hayo. Jamaa anajibishana sana na Father Amorth na kisha anadai yeye ndiye shetani mwenyewe. Amorth anamtega shetani yule na kumwambia hana nguvu hata ya kuweza kumuingia yule nguruwe aliyekuja naye. Shetani anaingia kwenye mtego na anamuingia yule nguruwe, kisha nguruwe anapigwa risasi ya kichwa na kufa papo hapo. Miaka mingi baadaye huko Castilla nchini Spain, inaonekana familia ya mama mmoja anayejulikana kama Julia akiwa na watoto wake wawili ambao ni Amy na Henry wanafika katika nyumba yao mpya. Nyumba hiyo wameachiwa na baba ambaye amefariki katika ajali na hapo wanaifanyia ukarabati ili iuzwe. Henry hakuwahi kuongea tangu ilipotokea ajali hiyo, kwani alishuhudia ajali hiyo mbaya ya baba yake hadi kupelekea kifo chake. Wakati Henry anatembea kuangalia nyumba hiyo, anaingia katika chumba kimoja kinachoonekana kuwa na mambo ya kustaajabisha. Siku inayofuata, Amorth anafika jijini Rome kukutana na viongozi wake wa juu kabisa wa kanisa ili kujadili juu ya swala lililotokea huko Tropea ambalo alitoa mtu mapepo pasipo kibali chao. Amorth ana rafiki mmoja tu kati ya viongozi hao ambaye yuko upande wake. Huyu anaitwa Bishop Lulumba. Amorth anachukizwa na Kardinali Sullivan ambaye anadai yeye haamini katika kazi ya kutoa mapepo. Amorth anabishana na kusema kuwa shetani yupo kweli na anafanya kazi kweli, akimtolea mfano mwanamke anaitwa Rosaria ambaye aliingiliwa na mapepo hadi kufariki baada ya Amorth kushindwa kumsaidia. Amorth anaamua kutoka kwenye kikao hicho huku Sullivan akiwa amechukia sana. Mafundi wawili wanaonekana kwenye chumba alichokuwa ametembelea Henry. Mmoja anaona kitu cha ajabu na kuamua kuwasha flare ili kuangalia, lakini inalipuka na kuwaunguza vibaya mno. Kitu cha ajabu kinaonekana kuwemo ndani ya chumba kile. Henry anaanza kuonyesha dalili za ajabu huku Julia na Amy wanashuhudia. Henry hakuwahi kuzungumza chochote tangu kifo cha baba yake kilipotokea, lakini siku hiyo anamwambia mama na dada yake kuwa watakufa, kisha anajikwaruza usoni yeye mwenyewe. Julia anampeleka Henry hospitali, lakini vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote. Waliporudi nyumbani, Amy anaendelea kumhudumia, lakini hali inazidi kuwa mbaya kwa Henry. Henry ananyanyua fulana na yanaonekana maneno yaliyoandikwa kwa kujikwangua mwilini mwake yanayosomeka hate, yani chuki. Henry anatoa sauti ya ajabu na ya kishetani, kisha anasema nileteeni mchungaji. Julia anamuita Father Thomas Esquivel. Nguvu za kishetani alizonazo Henry zinamtupa Thomas ukutani na kisha Henry anapiga kelele na kusema huyu sio mchungaji anayemtaka. Amorth anakwenda kumtembelea Papa ambapo anajadiliana kuhusu viongozi wa kanisa pamoja na hila zao, lakini pia Papa anampa taarifa juu ya tatizo la Henry na anamweleza kuwa anaamini yeye ndiye ana uwezo wa kumtoa shetani huyo, na anampa angalizo kuwa shetani huyo sasa hivi ni hatari sana na hana masihara hata kidogo. Amorth anasafiri hadi Spain. Huko anakutana na Thomas, Julia na Amy. Amorth anaenda kumtazama Henry na kuongea na yule shetani. Shetani yule anamdhihaki sana Amorth na anamwambia anamfahamu vizuri sana kuanzia nafsi hadi dhambi zake. Amorth anaanza kukumbuka alipokuwa mwanajeshi huko vitani alipopigwa risasi. Shetani anaonekana kufahamu siri hiyo na anamwambia Amorth kuwa anafahamu alijifanya amekufa, kumbe hakufa wakati wenzake walipouawa. Kisha shetani yule anatapika ndege mfu. Amorth anapoona hivyo anashtuka na kuamua kuondoka. Amorth anakwenda kumweleza Julia kuwa kupitia imani wataweza kumsaidia Henry. Wakati huo shetani anaanza kumtisha Amy kupitia sauti ya marehemu baba yake. Thomas anaungana na Amorth kwenye zoezi hilo la kumtoa shetani yule, japokuwa Thomas hana uzoefu juu ya kazi hiyo. Wanaenda kumwombea Henry, lakini wakati wanaendelea ghafla taa zinazima, kisha Amorth anaiona taswira ya Rosaria ambaye alikuwa ni mke wake na alifariki, na Rosaria anamwambia Amorth kuwa ana dhambi na hajasamehewa. Kisha anaanza kumkebei Thomas juu ya dhambi ya uzinzi aliyofanya, kisha akakataa kumuoa binti yule. Thomas anachukia na kumkaba Henry. Thomas anaamua kuongea na Amorth na anamwambia kuwa mwanamke huyo aliyeongelewa pale ni Adela na alikuwa anampenda sana, lakini anajuta kwa kushindwa kutimiza ahadi yake. Amorth anamwambia watubu na wamsaidie Henry kabla ya yule shetani hajamuua, hivyo wajitahidi kwanza kufahamu jina la shetani huyo ndipo atafanikiwa kumshinda. Amorth anagundua kuwa nyumba ile ilijengwa miaka ya zamani sana na eneo hilo ndipo ambapo palikuwa panatumika kutolewa watu mashetani yenye nguvu sana. Sasa anaamua kufanya uchunguzi fulani. Anamwacha Thomas aiangalie familia, kisha anakwenda kwenye kisima kimoja cha kale kilichopo katika eneo hilo. Huku chumbani shetani anamvamia Julia huku anaendelea kumtesa Amy. Thomas anamsogelea Henry, lakini Henry anamng'ata sikio Thomas na anamwambia kuwa hakuna atakayetoka salama katika nyumba ile. Amorth anachoma karatasi na kuidumbukiza kwenye kisima. Moto mkubwa unalipuka. Ndani ya kisima yanaonekana mafuvu mengi sana. Amorth anamchukua Thomas na kwenda kwenye kile kisima ili kuchunguza kama watapata taarifa yoyote ya kuwasaidia kumkabili shetani yule anayemtesa Henry. Amorth akiwa na Thomas wanafanikiwa kuziona catacombs, sehemu ambayo ilikuwa inatumika kuzika wafu na watu hai.
Ambao walikuwa na dhambi, lakini wanakuta maiti ya mtu mmoja inayoonyesha alijifungia ili kuokoa wenzie. Katika mabaki ya mwili wa mtu huyo, Amos anakuta funguo inayowawezesha kuingia katika catacombs zingine. Wakati huo jijini Rome, Papa anajaribu kupitia baadhi ya nyaraka za eneo lile ambapo kuna ile nyumba ya kina Henry, lakini ghafla anazidiwa. Hali inabadilika na kuwa mbaya, anakimbizwa hospitali. Papa anawapa ujumbe Lulumba na Sullivan kuwa wamwambie Amos alikokwenda ni hatari sana, kisha anamtapikia damu nyingi bwana Sullivan. Amos na Thomas wanafanikiwa kupata mabaki ya mwili mwingine wa mtu ambaye alikuwa mtoa mapepo kama yeye Amos. Anagundua mtu huyo aliingiliwa na ushetani ambao aliupenyeza hadi kanisani. Kipindi hicho shetani alikuwa anakusanya watu ili kutengeneza jeshi lake. Huko wanafanikiwa kupata kitabu ambacho wanapata kuliona jina la yule shetani. Wanagundua anaitwa Asmodeus. Anapotaja jina lile, nguvu ya ajabu ya kishetani inaleta majanga, lakini Ami ushetani unamtoka. Thomas anagundua Asmodeus lengo lake hasa ni kumpata Amos tangu alipoonekana kuwa karibu na Papa. Amos anamweleza Thomas juu ya uzoefu wake wa vita wakati yuko vitani, lakini pia anaeleza anavyojisikia hatia kwa kushindwa kumsaidia Rosaria kwa sababu alihisi tu kuwa na ugonjwa wa akili, lakini alijirusha gorofani na kujiua mbele yake. Amos anaeleza kuwa kifo cha Rosaria kiliibua mambo mengi ndani ya kanisa na Amos anajuta sana kwa kushindwa kumsaidia. Amos na Thomas wanamchukua Julia na Ami na wanajiandaa kumsaidia Henry. Sura ya Henry inazidi kubadilika na kuwa na muonekano wa kishetani zaidi, na sauti ya shetani huyo Asmodeus inawaambia kuwa hakuna njia yoyote ya kumsaidia Henry. Asmodeus anajaribu kuwapotosha kwa kuonyesha taswira za Rosaria na Adela, lakini Amos ana focus na kazi yake. Henry anaonekana kudhoofika sana kutokana na mateso ya yule shetani ndani yake. Ghafla yanajiandika maneno kwenye nyama za Henry yanayosomeka kuwa God is not here, yani Mungu hayupo hapa. Na papo hapo anamuingia Ami na kumshambulia mama yake ambaye ni Julia. Asmodeus anafanya mashambulizi kwa watu wote akiwemo Father Amos. Hatimaye Amos anakubali kujitoa sadaka kwa Asmodeus kuingia mwilini mwake ili kumwokoa Thomas na familia ya Julia. Wakati huo huko hospitali, Papa anashtuka kutokana na kuhisi kuwa Amos ameingia kwenye balaa. Thomas anafanikiwa kumtoa Julia na watoto wake nje ya nyumba, huku Amos akiwa tayari ametawaliwa na ushetani wa Asmodeus. Amos anaamua kujinyonga ili kujiua kuliko kutawaliwa na Asmodeus, lakini nguvu za Asmodeus zinaharibu nyumba yote na anashindwa kujinyonga. Nguvu ya Asmodeus inamlazimisha Amos kuingia kwenye catacombs. Huko Thomas anamkuta Amos na anamuombea huku anamsihi apambane kuishinda nguvu ya ushetani iliyomo ndani yake. Thomas anamsaidia Amos kupambana na Asmodeus ambaye amedhamiria kumtumia Amos kusambaratisha kanisa. Lakini mashetani wengine wanajitokeza zaidi wakiwa katika sura za Rosaria na Adela ambao anawashambulia. Katika mapambano hayo makali, Thomas anafanikiwa kumshambulia Adele, kisha anamrushia Amos msalaba. Kutumia msalaba huo, Amos anafanikiwa kumshambulia Rosaria. Kisha wote kwa pamoja wanaunganisha nguvu zao na kufanikiwa kumtupa Asmodeus ndani ya Black Pit ambayo inampeleka Asmodeus hadi kuzimu na kumfunga huko. Huo ndio unakuwa mwisho wa Asmodeus na kupona kwa familia ya Julia. Oi, huu mzigo unakwenda kwa jina la Pope Exorcist, yani Papa mtoa mapepo au mashetani. Na kwa mara ya kwanza mzigo huu uliachiwa tarehe 7 Aprili mwaka 2023 huko nchini India, na mnamo tarehe 14 Aprili mwaka 2023 hili juvi liliachiwa rasmi nchini Marekani chini ya Sony Pictures Releasing, na tarehe 16 Agosti mwaka 2023 juvi hili lilianza kutazamwa rasmi katika mtandao wa Netflix ambapo lilikamata nambari 1 kwa siku 9 mfululizo kwa kutazamwa nchini Marekani. Mimi naitwa G The Pro, hii inaitwa Gflix. Gotcha.